Ulikuwa unataka nini? Sasa leo kwa taarifa yako hapo umeatimba. Umeakanyaga. Yaani leo nataka nikunyoshe mpaka uniambie kwa nini ulikuwa unanifuatilia. Na kunyosha leo. Nyo, kinakukimbiza nini sasa? Si ulikuwa unanifuatilia wewe? Liangalie hivi lilivyokuwa linakimbia ko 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 kaa mti. Yaani nyinyi mmezidi kunifuatilia fuatilia ndio maana mnenepi. Unanifuatilia mimi Alwatan? Utaniwezea wapi mtoto wa kike? No! Na bado siku nataka nikushike, nikunyooshe, nikukande kisawasawa mbwa wewe. Alafu kaape taarifa wa wenzio. Simwogopi mtu, sijazaliwa kumwogopa mtu, bado nipo na nitaendelea kuwepo kwenye hiki kitaa.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto, wakubwa kama watoto mtani.
Nitakuletea kesho ni mimi.
Yaani Kamote, umesikia? Nina mgeni, sitaki mimi leo niharibu CV yangu kwa mgeni wangu. Sasa nachokwambia hivi, kesho ukitia pua yako hapa hakikisha unakuja na hela yangu, si vinginevyo.
Mama Kisefa, we jau. We jau nakwambia. Toka hapo.
Tamba pande zako kwangu tamunya.
Yo.
Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu.
We jau. Bomu hilo.
Mmemuuzi udugu wangu, mmeakanyaga kwa udugu. Naomba lau nafasi nipate japo kusema kidogo.
Shakira. Yule pale Shajoti.
Wewe Shajoti. Oya, huyu kipele kashatukimbia na hapa hatuwezi kumuacha mpaka tumkamate na tunakitumbua.
Sijui atakuwa akakimbilia wapi. Hem, subiri kwanza nikamwangalie kule.
He. Haya, uani kwangu vipi? Naona hapo ndo mmekuja mpolele lele hapo sasa. Mmekuja kwangu, mmekuja kufanya nini?
Bwana wewe, kuna mtu tulikuwa tunamkimbiza. Mimi nilijua akakimbilia chooni na ndio maana nikatoka huko nikaja kumwangalia chooni.
Kwa sababu kuchooni ndo mafichoni, si ndio hivyo? Mtu mumkimbize huko, muje kumtafutia hapa kwangu. Mmesikia hapa sehemu ya kujifichia watu? Hivi nyinyi wasichana mna akili timamu?
Wewe naye usichokijua kipi? Mtu kashakuelezea vizuri kwamba kuna mtu tulikuwa tunamtafuta na tumesi kaingia kuchooni ndo tunaenda kumwangalia. Sasa kinachokufanya unalendenda kama bisi zipo kwenye chungu kitu gani babu?
Hebu kelele wewe na kijora chako cha 5500 wewe. Uje kumtafutia hapa hapa na umesikia kajificha? Watu vijana wanaendea shughulini, nyinyi mnakimbizia riadha, mtasema mnakimbiza mwenge. Ha! Nyinyi ovyo eh? Mnajikuta nani labda hapa mtaani? Mimi mwenyewe jeshi la mtu mmoja, siogopi dudu wala mende, mnavyotaka nataka. Sasa leo mpo kwangu nataka nionyeshe kazi. Kumbe mnijui.
Hivi wala tuchukuliaje sisi? Unajua natuweza eh? Yaani sisi hatukuogopi wewe wala huyo msukuli wako ndani umeona sijui mgambo sijui sungusungu, sisi hatumuogopi. Yaani kama wewe ni mgambo sisi wenyewe ni wanajeshi vile vile.
Wewe dada pumu wewe, jiheshimu wewe. Mgambo nani?
Hatujawahi kumwandafia mtu hata siku hii moja. Sasa kama wewe sijui Pacome, sijui Biba Mayuti, sisi wenyewe tuna typhoid zetu na tuna makaswende magono hivi. Hatukuogopi. Yaani unavyotaka na sisi tunataka hivyo hivyo. Sema fresh. Endelea kufuga bata wako nyumbani tuondoke.
Liwalo na liwe, aishi mpaka aishi.
Kwendaga mbele kuna fika mimi naogopa eti liwalo na liwe. Ha? Hem, nendaga huko binti, umekauka kama kitu gani? Kwendaga huko wewe. Utanitisha mimi nini wewe? Na vijora vyenu hivyo vya 5500 mnataka mwacharukie watu hapa saa hizi asubuhi asubuhi. Hem, kwendeni huko. Tusiharibiane siku saa hizi hapa.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto, wakubwa kama watoto mtani changamoto, moto moto mtani kwetu moto.
Vipi ndugu yangu Bonge? Da, safi ndugu yangu. Da, ndugu yangu. Nimekutafuta jana. Lakini sikukupata ndugu yangu. Yeah. Ila nilipata bahati ya kuonana na wale wasichana. Nilivyowaona wale wasichana wakanikimbia.
Nilijaribu kuwakimbiza. Sasa hapa katikati hapa kuna chochoro zimezichanganya. Yaani walivyokunja kona tu wamenipotea. Sio tena mimi ndugu yangu, mimi huku mgeni ndugu yangu nikashindwa kuingia ile chochoro, ngona nisije nikapata mambo mengine bure yani. Sasa wewe uko wapi? Basi sawa, wewe fanya hivyo tuonane ili mimi ili swali nilimalize. Ah, sawa sawa sawa.
Shughuli tumealika lakini mpaka sasa hivi Kigoma hakijafika.
Jamani vipi hapa? Eh? Kuna msiba, kuna matanga, kuna mgonjwa. Eh? Mbona kumekuwa oya eh? Ah, haiwezekani. Mpaka saa hizi kuko kimya kabisa. Hii sielewi hapa ndipo kuna shughuli kuna nini eh? Mimi niko hea hea na misamba kama ya mashea. Aona nikuonyeshe. Eh? Ah, jamani fanyeni mambo ya mambo jamani. Basi sielewi mnanichanganya mjue. Mimi mzuka ushanipanda jamani eh?
Afu nimekumbuka mama mdogo. Unajua mimi nina rafiki yangu anaitwa Kamoti. Anabaruza ngoma kichizi yani.
Sasa mazuri unayo mabaya ya nini? Kumbe muda wote kwa nini tumekaa mpaka kuna msiba jamani?
Nilimsahau. Ngoja kwanza nimvutie waya.
Changamka mwanangu, fanya hivyo.
Ah. Choma maini kama tumbo bado ipo. Alafu mama Kishefa, mbona leo wateja ofisini kwako hamna? Umerogwa nini? Nani tena wasumbua sumbua sasa. Halo, nani? Ah, nipo hapa kwa mama Kishefa. Nani wewe?
Unaongea na Shakila hapa Kishandubwi.
Ah, Shakila Kishindubwi. Niambie.
Sasa sikiliza mshikaji wangu. Sisi hapa tuna jambo letu. Rafiki yangu kuna mtu kampa hela afu kamuingia kaingia mjini yani.
Aha, kwa hiyo unataka nije na ngoma hapo sio?
Uje kupiga ngoma sasa hivi. Yaani sasa hivi ninavyokuambia kama kuna kitu unafanya wewe achana nacho.
Mazingira mpunga si uhakika?
Wewe sasa mbona unakufa kufa mshikaji wangu? Mimi sikukumbisha wewe.
Ah, basi bana we bosi wangu, unaga baya bwana. Kwa hiyo nikukuta hapo mtaani kwako au?
Mimi niko kwa yangu uje, yaani mimi nakuzingatia na kuzingatia tena.
Ah, kwa lima mtamu naye sana utamu gani ule? Haya basi poa tajiri, nakuja sasa hivi. Ngoja niwapigie washikaji zangu hapo tuje chapo tukiwasha. Haya.
Mwambie achukue boda boda.
Basi ndio hivyo jamani, huyu anakuja sasa hivi.
Hey, pambe!
Wewe Bilisi umefuata nini hapa? Naongea na wewe, umekuja kufuata nini hapa?
Udugu wangu Shakila, subiri nikwambie, udugu kufana, udugu hazina yetu. Ukiambiwa udugu kufana ndio huku babu.
Hivyo uko sawa kweli wewe? Wewe na sisi udugu umeanza lini? Wewe mnafiki mkubwa, udugu wetu sisi umeanza lini? Mama huyu mtoto nyoka huyu, shetani wa mguu mmoja huyu, hafai hata kurumajia.
Ana matatizo kwani?
Nisikilizeni. Ah, mama nisikilize. Mimi hapa sasa hivi kundi la kule nimetoka. Sasa hivi nimeamua kuja huku. Sawa, upo Shakila, ukiachana na hicho kwanza, mimi mwanzo nakuogopa. Afu bwanangu kaniambia umwili sio kupigwa pigwa, umwili wa mapenzi. Ndio maana mimi naogopaga kuja.
Wewe si unasema mimi nakupiga piga? Tilipu hii nakuua. Unanijua. Yaani huyu anajileta hapa kama mwema lakini mbea kama nini?
Aku, sasa hivi kundi la kule ishalikataa. Kundi gani kwanza halina hata amsha amsha. Bora nimekuja huku kwa udugu wangu Shakila, mtoto wa Shamte Shamte akinyanyua mguu ananyanyua. Halo.
Usijizime data. Ukija uje na yako mbea nyumbani kwako.
Kabisa.
Usiniumizie wanangu. Sio utoke na huku ya huku yapeleke kule kule ulete huku. Wewe tutakumaliza. Kama wewe bonge utatoka kama misi.
Mama ananijua huyu. Ananijua vizuri. Kama umekuja karibu, tunakukaribisha. Yaani unavyokuja ndio tunavyokupokea. Jamani, jambo tunalo.
Majirani huku.
Akamatwe asikamatwe.
Akamatwe.
Lazima tufanye shengesha.
Shenge.
Ah, njoo sasa, leo una jeuri.
Hey.
Unatembeaje hivyo? Piga magoti kidogo unavyokuja kwangu.
Haya bwana, niache bwana mimi na wewe. Wewe mimi nakujua ukiona vyako una baya.
Unajifanyia pweza kutabiri. Nasikia.
Wewe tena utakulipa mapema nini leo?
Ngoja kwanza.
Wacha.
Unashangaa nafungua suruali. Amchelewi nyewe kunifokoa nikishalewa. Sasa hivi natunza zangu hela huku. Chelewi nyinyi nawajua.
Asante sana, leo umelipa mapema wewe. Yaani ushazoea tu kunjane kunjane tufinyane finyane ndio unatoa hela, lakini leo umenilipa mapema. Kweli leo ubanda wangu una neema.
Hiyo hela nakukabidhi, chenji itakayobaki nimesamehe. Kula mwenyewe.
We, unaona eh? Yaani mimi nakupendaga hapo tu kamote. Yaani mteja wangu wewe. Yaani wakuache.
Eh? Unipamba tu nikiwa sina hela mwenyewe nakuwa mkali.
Ah, leo umetisha.
Eh?
Leo umetisha, umenilipa mapema.
Eh. Eh?
Ubanda wangu leo una neema sana.
Ah, tuachane nayo bwana. Ngoja usingechelewesha kwenye mambo yangu.
Haya.
Sikiliza sasa.
Eh.
Ah, wewe ningekusema nikwambia unitunzie unaweza ukainywa. Ah, baadaye basi tutaongea.
Haya, haya bwana, leo nenda kwa amani leo.
Oya mtani moto, moto mama, mtani moto, wakubwa kama watoto, mtani changamoto.
Ah, Dogo Kimwi.
Eh, freshi tu.
Mambo vipi? Naona
Vifaa vya kazi.
kwa hiyo havigusi au sio?
Ah, utaharibu na hai hapo na hai shughuli. Utachelewa.
Wapi hiyo muda huu?
Hapo kati hapo nyuma kuna shughuli hapo ndio hai.
Hapa katikati kuna shughuli hapa?
Eh.
Shughuli gani? Mbona sijasikia?
Wewe umetokea huko huko ukikunja kona hii hapo kuna ule mama sijui anaita kwa manani hapo kwa pembeni hapo.
Kwa hiyo hizo unaenda kupiga wewe.
Kuna wenzangu kule wananisubiria.
Ina maana hii ndio fani yako. Ah, ongeza juhudi mdogo wangu, utakuja kuwa mpiga ngoma bora. Baridi basi Dogo Kimwi. Haina noma.
Oya, hizi kama zote.
Au sio?
Eh.
Baridi. Vipi? Mbona unachungulia chungulia? Umefumaniwa eh?
Ndio kwenye akili yako inavyokutuma, si ndio? Kitoi, naomba uondoke.
Hivi unachokizungumza unakisikia au unalopoka? Alafu Aisha, wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye usiyeelewa? Nilijaribu kumfuata shoga yako, nimezungumza naye, lakini bado hakunipa majibu yoyote. Haitoshi pia, nikajaribu kuongea na Bonge, haje kuzungumza na wewe, lakini bado haujanipa majibu yoyote ya kuridhisha. Hivi unanichukulia mimi ni mpuuzi sana eh?
Kwani wewe Kitoi hujui kuachika au kukataliwa? Nishakwambia fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Shida nini? Si uondoke, fanya mambo yako.
Kukataliwa? Aliyekwambia mimi naachika ni nani? Wewe. Sawa eh? Toka nianze mahusiano hakuna mwanamke hata mmoja aliyeniacha. Alafu nisikilize nikwambie. Nahisi ninavyoongea na wewe kistaarabu unashindwa kunielewa. Unataka nianze kutumia nguvu zangu eh? Ina maana wewe hauwezi kunisamea mimi mpaka nikupe 300,000? Hivi haya ni mahusiano au ni biashara? Na hizi tabia za kishenzi wewe umezitoa wapi? Ni nani aliyekupa wewe ujasiri wa kunijibu mimi majibu kama hayo?
Unaweza kuondoka Kitoi?
Niondoke? Yaani kitu sichokifahamu kwamba leo mimi naondoka na wewe.
Siendi popote.
Unasemaje?
Siendi popote.
Kitu usichokijua, leo umeingia kwenye 18 zangu. Sasa nakuchukua vile ninavyoweza mimi, leo naondoka na wewe.
Siondoki. Niache.
Hivi unanichukuliaje? Unanichukulia mimi ni mjinga sana eh? Mimi ni mpuuzi eh? Sikiliza wewe. Sawa eh? Yaani leo naenda kukufanya kitu hamna.
Hebu niachie. Kitoi, niachie.
Eh.
Dakika 15 tu nitakuwa nishafika hapo kiongozi wangu. Hapana. Bwana nimeziacha ofisini hapo. Ah, sahi. Dakika 15 tu na hapo nitakuwa nishafika kiongozi wangu. Hamna shida.
Haya, dakika 15 hizo unaenda wapi?
Naenda ofisini mke wangu.
Kwa kazi gani mume wangu? Usiku tumeongea vizuri tu kwamba leo mimi na wewe tunashinda pamoja hapa nyumbani. Haya, sasa hizi umenibadilikia, unaenda wapi?
Habiba mke wangu. Sasa nikishinda hapa tutakula nini?
Kwani jana muda tunaongea kwamba leo tunashinda wote hapa. Hujawaza kwamba leo tutakula nini?
Habiba mke wangu, wewe umesahau kama ni askari. Na isitoshe pia sisi maaskari huwa tunatii amri. Kwa unapopigiwa simu hata sekunde 3 inabidi uwahi ufike. Sasa nikae hapa ndani tutakula nini? Na nafanya nini?
Mume wangu, wewe askari wapi? Eh? Wewe ni sungusungu. Acha kujigawa madaraka bwana. Una uaskari gani wewe?
Habiba, wewe umesahau kama mimi mwenyewe askari? Eh? Na kitu kingine. Nimekuoa hapa, sio uje unichambe. Sio umenielewa vizuri? Tuheshimiane.
We baba wa ovyo eh. Askari gani wewe? Haya mambo mengine hayakuhusu. Wewe ni sungusungu na kufanya mambo madogo madogo tu, sio yaje unayoingilia. Waachie wenyewe, hao watakuponza. Wewe sio askari.
Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe unajua maana askari wewe? Eh? Yaani mimi napambana usiku na mchana ili mradi mimi nipandishwe cheo. Ndio maana nakuwa niko faster sana naposikia simu ya kiongozi wangu. Afu unanipotezea muda.
Anayepandishwa cheo ni askari na mwanajeshi. Wewe sungusungu pandishwe cheo cha aina yoyote.
Hebu kelele uko. Mimi nimekuoa, sio wewe umenioa mimi. Sio umenielewa vizuri? Na isitoshe, ukiendelea tena na huo mdomo wako, nakwambia ukiendelea tena na huo mdomo wako, talaka itakuhusu.
Sasa mambo ya talaka hapa imekujaje? Swala kukwambia ukweli. Mume wangu mimi nakwambia ukweli. Acha kujihusisha na hayo mambo. Unanisababisha mimi nakuja kuchambwa hapa kwangu. Watu wanakuja kunichamba kisa wewe. Eh? Kisa huo usungusungu wako mume wangu. Hem, jaribu kubadilika basi.
Akuchambe nani bwana wewe? Wanaanzaje kukuchamba bwana? Wanaanzaje? Wewe ni mke wa askari, inabidi utambe. Sio umenielewa vizuri? Kitaa kizima chote kinanitegemea. Pumbavu mkubwa wewe. Usipoteze muda wangu. Na kazi nyingi sana za kujenga hili taifa. Taifa linanitegemea. Pumbavu.
Ha! Wewe baba akili una wewe? Kazi za kitaifa gani? Wewe sungusungu, kuna taifa gani linalokujua zaidi ya serikali za mitaa? Hem, acha kujihusisha na hayo mambo. Wewe mwanaume mjiongeze kwanza. Mimi sijui mume wangu boga, yani hata sijui yupoje yani. Sungusungu lakini anapenda kujigia madaraka makubwa. Ndio hivyo hujasoma, una elimu ya darasa la 6. Ah! Mwanaume hana akili yule.
Tamba pande zako kwangu tamunya. Mmemuuzi udugu wangu.
Mume wangu leo umependeza. Yaani sijawahi kukuona umependeza hivyo toka ile siku ya harusi. Ah, leo umetoka mchicha ndugu yangu. Hey.
Ah, unajua nyewe mshazoea kukremisha. Yaani kwamba ile siku ya tukio labda mtu kaoa ndio kwamba anatakiwa kupendeza. Hapana. Haya mavazi ya. Iwe ndoa ya mkeka, iwe ndoa si ya hiari, si ya nini. Muda wote unapojisikia kuyatinga unayatinga. Ila vijana tu wa siku hizi.
Ila mimi naye jamani nimeopoa, nina mume handsome. Mbona kama nimesikia Kigoma hapa? Eh?
Yaani tumekaa jioni tuzungumze, unawaza tena mambo ya Kigoma.
We. Subiri kwanza mume wangu, hivyo vitu muhimu wewe hujui. Hayo ndo mambo yangu. Umesikia?
Mke wangu.
Kinakuja huku huku.
Hebu kaa basi kwanza, hao watu wanapita njia. Mbona vitu vingine huelewi?
Wewe si upo jamani, umenioa si upo ndani, Kigoma kinapita hiko, mimi nitakiona wapi tena jamani? Ah. Hapa disco kaingia mstari.
Wewe.